Kama Wakenya na wana Afrika Mashariki tumeshangazwa na kughadhabishwa na yale matukio tuliyoyaona nchini Tanzania leo hii, ambapo baadhi ya viongozi na wafuasi pia waliweza kukamatwa, kupigwa na wengine hata kupotezwa wakati walikuwa wanaenda mahakamani kusikiliza kesi ya kiongozi wa upinzani. Katiba ya Tanzania na sheria za Tanzania zinaruhusu watu kufika mahakamani kufuatilia kesi. Tunataka kuiambia serikali ya Mama Suluhu Hassan wa Tanzania kwamba ni lazima waheshimu katiba na sheria za Tanzania. Sisi kama Waafrika tunataka kuona demokrasia ikiimarika, sio tu Kenya ama Uganda ama kwingineko, lakini Tanzania pia na bara zima la Afrika. Kwa hivyo hatutakubali kuona wananchi wa Tanzania wakikandamizwa, wakionewa, wakidhulumiwa haki zao na kiongozi ama serikali ambayo haitaki kuimarisha demokrasia nchini Tanzania. Haraka iwezekanavyo, hawa watu waliokamatwa na wale waliopotezwa wanafaa kuachiliwa ili tuone demokrasia imeimarika na haki za binadamu zimetekelezwa nchini Tanzania.